Ebana, kama unakumbuka vyema kwamba moja kati ya big news ambayo ilikuwa ina trend zaidi kwa muda fulani hivi mchache ambao umekwisha pita ilikuwa ni kumuhusu mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya poa kinoma kwenye game. Hapa si mwingine bali namzungumzia Konde Boy Harmonize, bonge moko la mwanamuziki ambaye anafanya poa kweli kwenye game pendo kabisa la muziki wa Bongo Flava. Sasa Harmonize bana aliweza kuhusisha kwamba yupo kimapenzi na bidada aitwaye Kajala, mwanamke fulani hivi ambaye anafanya shughuli nzima ya kuigiza, yani Bongo Movie Actors. Sasa zilikuwa ni bonge mokola story ambazo ziliweza kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa Harmonize ana date ama Harmonize yupo kimapenzi na Kajala. Sasa kitu ambacho kiliweza kudhibitisha ama ambacho kiliweza kufanya watu wengi kuweza kuamini kwamba huenda kweli Harmonize yupo kimapenzi na Kajala ni pale ambapo Harmonize alikuwa akionekana kama vile anamtaja sana Kajala wakati ambapo alikuwa akiperform kwenye show mbalimbali, lakini pia wakati ambapo Harmonize alikuwa kwenye majukwaa na vitu kama vile. Sasa kama nakumbuka vyema kwamba Harmonize aliweza kumtaja Kajala alipokuwa akiperform kipande kile cha Dar es Salaam kwenye stage na vitu kama vile. So watu wengi wakaamini kwamba kweli huenda Harmonize yupo kimapenzi na bidada aitwaye Kajala, kwa sababu Harmonize alikuwa aishi kumtaja, yani alikuwa akimtaja mara kibao sana alipokuwa akiperform. So kiasi kile bana kiliweza kufanya watu wengi waamini kwamba kweli Harmonize yupo kimapenzi na Kajala. Sasa zilikuwa ni comment nyingi sana ambazo ziliweza kutrendi, lakini pia kama unakumbuka vyema kwamba Harmonize alipokuwa kipande cha Mwanza ama Harmonize ambapo aliweza kusafiri na kwenda kipande kile cha Mwanza kwa lengo la kwenda kuperform kitu ambacho anakiita klabu inatua kile kipande cha Mwanza Loxbeng Loxile, Harmonize iliweza kuonekana kama vile aliweza kuondoka na Kajala alipokuwa akielekea Mwanza kwa lengo la kwenda kuperform kitu ambacho kinaitwa klabu inatua. Sasa habari zikawa ni nyingi sana kwamba Harmonize kaondoka na Kajala kuelekea Mwanza, lakini pia kuna picha fulani hivi ambayo iliweza kuonekana Harmonize akiwa na mwanae aitwaye Azu, na moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuzungumziwa ni kwamba Kajala ndiye ambaye aliweza kupiga picha hiyo na vitu kama vile. So zilikuwa ni bonge moja la habari ambazo ziliweza kutrendi zaidi na vitu kama vile kwamba Harmonize aliweza kuondoka naye Kajala wakaelekea Mwanza na show kama zile. So habari zikawa ni nyingi kabisa na watu wakazidi kuamini kwamba ni kweli Harmonize yupo kimapenzi na Kajala. Yes, sasa kitu ambacho kilikuja kuwafanya watu wengi waweze kuamini zaidi ni pale ambapo Harmonize ya Makonde Boy alipoweza kumweka Kajala kwenye profile picture yake ya Instagram. Ni kitu ambacho watu wengi kiliweza kuwafanya kuamini kabisa kwamba Konde Boy yupo kimapenzi na Kajala. Maana kama jinsi ambavyo unavyotambua kwamba unajua kama kweli hauna show ama hauna interest na mtu fulani, basi uwezo ukamweka ndani ya profile yako ya Instagram. Na kama ukizingatia kwamba Harmonize ni mwanamuziki mkubwa ambaye watu wengi zaidi wanamtazama, so kile kitendo ambacho Harmonize aliweza kufanya cha kumweka bidada Kajala kwenye profile yake ya Instagram iliweza kufanya watu wengi zaidi kuweza kuamini kwamba kweli Harmonize ana mahusiano ya kimapenzi na Kajala, na watu wengi waliweza kuamini kitu kama kile. So zilikuwa ni habari kubwa sana ambazo watu wengi mpaka nao huenda wanaamini kabisa kwamba Harmonize bana anahusika kinoma kwa Kajala na mambo kama zile. Make mazingira ambayo Harmonize aliweza kuyafanya ni mazingira fulani vya kuweza kuaminisha kabisa ama kuweza kuprove kwamba yeye kweli anatoka kimapenzi na bidada aitwaye Kajala. Sasa ziliweza kuwa ni stori kubwa sana ambazo ziliweza kutrendi na vitu kama vile, watu wakazungumza, wengine wakaona kama vile Harmonize maybe anafanya kiki na vitu kama hivyo and something like that. E bana, Hii ni Msafi Media, kama kawa, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina trend kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Lakini pia habari njema ni kwamba kwa sasa tuna page yetu mpya ya Instagram ambayo ni Msafi Media, so tu follow pale ili kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina trend kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Mimi naitwa Nick Mani. Sasa baada ya kuwa yote hayo bana yameweza kuzungumziwa, leo bidada aitwaye Kajala yeye ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram ili kuweza kuweka sawa kila ambacho watu wengi wanakiamini kwamba yeye anaweza kudate ama yupo kwenye suala zima la mahusiano na Harmonize, yani Konde Boy. So Kajala ameweza kuiweka wazi kabisa kwamba watu inapaswa kuweza kutambua kwamba yeye bana hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, yani Konde Boy. Bana, Kajala Frida aliweza amepost leo kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba watu wamekuwa wakiongea maneno mengi kuhusu mimi kuwa na mahusiano na yule mwanamuzi, ila mimi sijathibitisha kwamba ni kweli na mahusiano na yule mwanamuziki. Ninafahamu tu kuwa yule mwanamuziki ana mke ambaye walifunga naye harusi kabisa na pete wakavalishana, alafu na mimi leo nikaingie pale pale. Alafu Zeni akatia pale emoji fulani hivi za huzuni. Huyo ni Kajala ye mwenyewe akatia pale emoji fulani hivi za huzuni. Zeni akasema, jamani, yule muitari atanielewaje jamani? Alafu Zeni akatia pale emoji za kucheka. Ebana, ni kitu ambacho ama ni caption ya Kajala ambayo ameweza kuipost leo kwenye page yake ya Instagram ili kuweza kuthibitisha wazi kwamba kile ambacho kinazungumziwa kwamba yeye yupo kwenye suala zima la mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Harmonize ama Konde Boy ni kitu ambacho sio cha kweli, na wale ambao wanazungumza huo mchakato ni mchakato fulani hivi ambao ni wa uongo. Yes, ndo kitu ambacho Kajala Frida ameweza kuweka wazi kabisa na watu yani lengo la kuweka hii story wazi ni kwamba anahitaji kuweza kuwaweka wazi wabongo kwamba kile ambacho anakiamini ama kile ambacho kilikuwa kina trend kwamba yeye anadeti ama yupo kwenye suala zima la mahusiano na Harmonize kuwa sio kweli, na hicho ambacho kinazungumziwa basi ni kama vile skendo na vitu kama vile, na ndio maana amekwambia kwamba yeye anatambua kabisa kwamba yule mwanamuziki ana mke, tena si tu mke bali ana mke ambaye walifunga naye ndoa na wakavalishana pete. Sasa inakuweje tena yeye aweze kuingia pale? So anamaanisha kwamba Harmonize ni mume wa mtu. Yes, Harmonize tayari yeye ameshavishana pete na mwanamke ambaye ni Muitari. Kwa hiyo hapo alikuwa akimaanisha kwamba ni Sara ndiye ambaye mke wake na Harmonize, make wameshafunga ndoa, lakini pia wamevishana pete na vitu kama vile. So yeye ameweza kuweka wazi kwamba hawezi kudhubutu kutoka na mume wa mtu, ndo kitu ambacho ameweza kuposti bidada aitwaye Kajala Frida kwenye page yake ya Instagram ili kuweza kuwaweka wazi wa Tanzania kwamba kila ambacho kina trendi basi hakina ukweli hata robo. That's what we say. Lakini pia akaweka wazi kwamba amekuwa akisikia wazi ama amekuwa akisikia sana watu wanazungumza ama media mbalimbali zikizungumzia kwamba yeye anadeti ama yupo kwenye suala zima la mahusiano na Harmonize, lakini alikuwa hajawahi kudhibitisha na kuweka bayana kwamba ni kweli yupo kwenye suala zima la mahusiano na Harmonize. So leo ameweza kumaliza kabisa huo mchakato, na kama venye ambavyo umeweza kuona ameweza kuweka caption yake hiyo na kuweka wazi kwamba hawezi kutoka na Harmonize, make Harmonize ni mume wa mtu. Yaani Harmonize tayari ameshaingia kwenye swala zima la pingu za maisha, lakini pia wameshavishana pete na mke wake aitwaye Sara. Ndo maana ameweza kusema kwamba mke wake ni Muitari. Sasa alikuwa akimaanisha kwamba Harmonize yeye tayari ana mke wake ambaye ni Sara, make tayari wameshavishana masuala ya pete Na vitu kama vile. So yeye hawezi kwenda kutoka na mume wa mtu, kama jinsi ambavyo unavyotambua kwamba bana, unavyokuwa unatoka na mume wa mtu bana ni sumu. So mwisho wa siku utakunywa maziwa alafu haitowezekana kabisa. So ni kitu ambacho Kajala ameweza kukizungumza kama kawa. Bana, mimi naitwa Nick Man, hii ni Msafi Media kama kawa. Tunakuomba tu kwamba uzidi kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia kuweza kuvisi kwenye new page tu ile ya Instagram ambayo ni Msafi Media, ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina trend kipande cha Bongo. Oi, keep enjoying the back with us.